Wakasema tumekwambia unaenda uendi? Nikasema nitaenda. Wakilikuwa Ijumaa, Jumapili asubuhi, Jumamosi mchungaji wangu akapita akaniambia, sasa unafanyeje? Kasema sasa, haleluya! Hii ni faida kwa walioko jana. Kama upo basi unga nayo, utamuulizia jirani yako. Ay, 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 ay. Eh. Eh. Nasema hapo sasa kinaeleweka. Jitie nira, nira ulionayo imekuwa ngumu, nira ulionayo imekuwa mzigo. Yesu hana mzigo. Ni Jumapili nikaamka nikaenda kanisani. Nilikotoka, kabla sijaenda, baba ana makazi mawili. Sasa akaamka asubuhi sana, ana wanawake wawili, ana tuna sehemu mbili, yaani kuna sehemu wanakaa wazazi, sasa sisi tunakaa sehemu nyingine kama watoto. Haleluya! Kama tuko pamoja, pungiana mkono namna hii, pungiana mkono namna hii, tunasafisha anga kwa namna hii, tunasafisha anga kwa namna hii. Haleluya! Akaamka asubuhi na mapema saa 12, kuta niko naandaa, najiandaa, nauliza naenda wapi? Nasema naenda kanisani. Akasema chukua mizigo yako yote uende nayo. Nasema asante. Nikaibeba mizigo yangu, nilikuwa nimeshajiandaa, iwe isiwe, iwe mvua, lazima Yesu ahubiriwe. Haleluya, haleluya! Ujapopitia kwenye changamoto, usimwache Yesu. Umeibeba dhahabu, nikaichukua. Nilikuwa na mizigo yangu mingine nikahamishia kwa majirani, kaondoka, kaenda kwa mchungaji. Alikuwa ameshaniambia kwamba akikufukuza njoo kwangu. Nikaingia pale kwake, zikapita siku, kawa nakutana naye mzee atusalimiani, nakutana naye mzee atusalimiani. Sasa ikaendelea hivyo. Baadaye kama muda fulani, mama yangu akaugua. Sasa kule nyumba ya pili kule wanakoishi ni karibu na mchungaji mwingine ambaye tunasali naye. Sasa ilikuwa kama muda wa saa 9, mchungaji wangu akanipigia simu, njoo njoo umpeleke mama yako hospitalini anaumwa. Na mzee amesema hakuna kuweka miguu, tafanyeje? Nikasema lazima kieleweke, lazima kieleweke. Nikaja nikachukua boda boda nikampeleka hospitali, lakini na pale kabla sijamchukua alikuwa anakataa. Yaani mtu kama hujamuelewa Mungu una shida, kama hujamfahamu Mungu kuna vitu unaweza ukavifanya kaonekana uko vizuri kwa akili za kibinadamu, lakini unafanya makosa. Njoo kwa Bwana ataisafisha hiyo akili yako. Basi nikamrudisha. Baada ya muda fulani akatuita mimi na mchungaji, tukaenda na mchungaji mwingine, tapeleka kwa haraka haraka. Baada ya hapo tukafika. Baada ya kufika, ilikuwa vita kidogo, atupige na mchungaji. Haleluya, haleluya! Akasema kijana huyu akifa basi nyinyi ndio mtajua huko, mimi ndio mtajua huko, mimi nimeshamaliza. Anasema hakuna kurudi hapa nyumbani. Lakini tuliondoka tumetukanwa vibaya mno. Sasa wakaanza kusema kwamba kijana sasa hivi kanaishi kanisani, haleluya, huko mtaani, yaani ikaonekana kama kituko, lakini nilikuwa kwa mchungaji. Haleluya! Nataka nikwambie, ukiwa na huyu Yesu kila kitu anakitengeneza. Baada ya muda fulani kupita, Walikutana gulioni na mchungaji, akaniambia, "Njoo uje uongee na kijana wako leo jioni mje." Haleluya! Akaja akaniambia, tukaenda. Baada ya kuingia ndani, kwanza akatoa na hela akatupa. Haleluya, haleluya! Huyu ndiye Yesu. Haijalishi na magumu gani, haijalishi na mlima gani, anausawazisha kupitia maombi ambayo tulikuwa tunayafanya. Mungu akasawazisha, lakini vita ya chini chini haikuisha moja kwa moja. Lakini nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, yupo na mtumishi wa Mungu mwingine hapa, wamepitia nyakati ambazo ni ngumu, lakini sio kwamba ukimpokea Yesu unakuwa na nyakati ngumu. Sio wewe unayetafutwa, bali kinatafutwa kile kilichoko ndani yako, kinatafutwa kile kitu ambacho Mungu anakuwa amekiweka ndani yako. Ita faida gani na faida gani mtu kumiliki dunia nzima? Ina faida gani mtu kumiliki dunia nzima kwa mali, lakini ukaukosa ufalme wa Mungu? Nataka nikwambie, haya maisha tulionayo ni mafupi, haya maisha tunayopitia ni mafupi, haya maisha tunayopitia ni mafupi. Na Biblia inaniambia, Ayubu anasema ni siku za tabu ni chache sana, na Zaburi anaongea, anaongezea, anasema Mungu atusaidie kuzihesabu. Wewe hujui kuzihesabu, lakini ukiwa kwa Bwana atakusaidia kuzihesabu. Hizo siku tulizo nazo ni siku chache, lakini ukishampokea Yesu anakubadilisha. Ukishaokoka unakuwa na hakikisho moja la kuishi maisha ya mbinguni, maisha ya milele yasiyo na tabu. Kuna mmoja hajanielewa hapa, maisha ya milele yasiyo na tabu. Wewe nisaidie kupiga mikono hiyo, mikono au tuigeuze iwe ya ngedere au igeuke sasa hivi iwe ya ngedere. Wewe piga mikofi tu, hata kama upendi, saidia kupiga makofi. Nataka nikwambie jioni ya leo yuko Yesu. Huo mzigo unaopitia jitie kwake, nira yake ni nyepesi. Jitie kwake, mzigo wake ni mwepesi. Ndani ya jioni ya leo, wewe mwenye shida mbalimbali, tumekuwepo. Leo ni siku ya kumalizia. Tumekuongelea, tumekuhubiria tangu Ijumaa, jana Jumamosi, leo tunahitimisha. Kama unataka kumpenda, kama unataka kumuishia Yesu, karibu, nyosha mkono hapo ulipo.